Wanjiku Muhia, Gacheri wa Kirinyaga na Jane Kihara. Hawa mama wengine wote tunasema bunge. Bunge tumebaki sisi watatu. Ningewaambia tu na niliwaambia juzi, mama, kubali vile DG amesema ndio muweze kuendelea, ndio muweze kuwa na nguvu. The children, be strong for mommy, because also, like the tribute said, she has lost a lot. Mambo ya Kasongo, unajua mimi siongeangi, naongea na nishika. Nikiongea na nishika, lakini wakili wangu wako hapa, His Excellency Kalonzo Musyoka. Mambo ya Kasongo, unajua alinishika nilipouliza, kwani tulichagua wazimu? Ilikuwa swali, sikusema ni wazimu, lakini nilijiuliza ile mambo nasikia, kwani tulichagua wazimu? Unajua mimi nilimuuliza one on one, Your Excellency, tumetoka uchaguzi, tumeahidi, tumeahidi, na kabla tutimize uko juu ya gari tena. Sasa watu wanatuliza, leo anataka kudanganya nini? Akaniambia, je, unakumbuka Omo with Powerful? Nikamwambia ndio, what about it? Unarudia na unarudia unarudia, hata wa leo si Omo iko. Yani what he is doing ni kurudia kurudia what he said. He doesn't intend to do it. He doesn't intend to do it. Jiko nilikuwa campaign wake, nilikuwa tukimpeleka East African Assembly, mimi ndio nilikuwa chief campaigner. Kwa hivyo tumetembea sana. Viongozi tuko nyuma yenu. Wagikuyu aria me guku ni muiguaga Gachagua ta arauga undu? Akiuga tunyitane ni muraigua ta arauga undu? Ni muigua ta arauga undu? Ithuĩ andũ a nyũmba ĩno ĩ nĩ aragia wega, nĩguo tũgwĩka, nĩguo tũgwĩka. Hii njama ya Kasongo was ilipangwa 2014. Amepanga akijua atakuwa rais na atatumia sisi wa Kikuyu, akifika pale atutawanye. Ndio unasikia tunaambiwa kuna Mount Kenya East. Yule msichana alivurugwa kidogo pale, alikuwa akatuambia, nyinyi watu wa Mount Kenya West mko Singapore. Yaani kuna wale ambaye already wamejigawa. Mna pesa cia cukuru? Mko na school fees? Iko school fees? Si mnajengewa stadium? Si nilisikia kuna stadium inaundwa hapa. Sasa mama hajakula, watoto hawana school fees, alafu unasimama unasema ninajenga stadium ya kwenda wapi? Why don't you feed the country first? Why don't you pay the school fees for the children? Sasa ithuĩ nĩ tũkahota gũteng'era stadium ĩyo kweli? Na ndũrandora wega. Ikwenda kũnyitwo, ngwenda kuga tũrũgamĩre hau. Niĩ cia Kuria ndiraria, ona ndikwaria, ona ndirĩ na wĩra wake. Mũtumia ũthuragwo gĩtĩ ũtarĩ warumwo, ũmenye ndũrĩ ũrakinya hau. Eh? Ũngĩaga kũrumwo, especially wĩ mũtumia, ũgathurwo maita matatũ ta niĩ, nĩongerere ngia ya irumi. No gũtikĩrĩ o magoti. Wakili wakwa arĩ haha nĩ akũ advice. God bless you. Take care. Mom, it shall be well. Maũndũ mothe mega.
Thank you very much. Wapi makofi ya Mheshimiwa Jane Kihara? Mheshimiwa Jane Kihara, don't be distracted. Wewe hapana mtu ya kujibu Moses Kuria. Tulikubaliana wewe na Mheshimiwa Wanjiku Muhia na Mheshimiwa Jane Njeri, mtu ya kujibizana na yeye Ni ile mtu anaitwa Soprano, kwa sababu nyinyi mnaongea lugha moja. Kindiki akiongea na nyinyi mnajibu, kwa sababu sauti yangu na yake haipelekani. Akisema ni fire si fire, na wewe unamwambia pande ni fire si fire. Ndio sasa muweze kuelewana. Hiyo ni lugha ya watu moja. Sasa mimi na Karungo tutajibu aje mtu mwenye anaongea kama nyinyi? Hata sisi hatuwezi kujibizana na yeye. Sasa mtanikubalisha, tunataka kuvunja protocol. Kwanza nikushukuru sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa kututafutia rafiki na kututafutia cousin. Siku ile tulikuwa tumefinywa sana. Siku ile William Ruto alikuwa anataka sisi tutengwe na jamii zote. Siku ile alikuwa amepanga mambo ya 41 versus 1, 43 versus 1. Ukatutafutia marafiki. We are very grateful kwa sababu uliona mbele na ukatusaidia. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, thank you very much. At the time when our community was at its lowest, siku ile tulikuwa tunapigwa huko bunge, wewe ulituma maseneta wako na wabunge wako ukawaambia wasimame na watu ya mlima. We are very grateful, asante sana. Na hii maneno inatoka ndani ya roho. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, thank you very much kwa kusimama na sisi kutoka Mulembe Nation. Siku ile tulikuwa tumefinywa sana. Zamani sana, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kwa kanisa ya AIPCA kuna mzee alikuwa naimba wa kanisa hiyo, na alikuwa ameimba wimbo akiimbia wewe, na hiyo maneno ndio imefika saa hii. Ĩ Muthoni we wanguire tha rĩrĩa ndendaga gũikio irima rĩa nyama nyũmba ĩno itũ kwagire ono mũngĩthondeka kĩrugo ũi akuhake ĩ akuhake no niĩ methu ona ingĩgakua ngoma ciakwa no ikoigaga ngũthĩnja ngoima na tũrĩe nao thũ icio cindeng'eretie imenye nĩ gwatura. Thũ icio citũteng'eretie ta rũrĩrĩ citongoretio nĩ Kasongo imenye thikũ ciao na maũndũ mao nĩ maharaganĩte na nĩ mathirĩte. Kwa hivyo nataka mnikubalishe mkisimama, mnikubalishe tumkaribishe. Sorry. Hapana, hapa ni kiongozi yako, kiongozi yetu ametuambia wakati unakuja hapa tunakupatia heshima kama yeye. Kwa hivyo nataka mnikubalishe sisi wote tusimame tumpokee Vice President wetu wa 10, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Wapi nduru ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Wapi nduru yake? Wapi nduru yake? Asante sana.
Well, I think it is useful to Mheshimiwa. Tafadhali tuketi. Mwathani arogocwo. Ni museo. Sema mavinda yonthe. Mavinda yonthe. Na sema basi tumekuja ili angalau tuone mama ambaye amefiwa, and I can see you are keeping very strong. We don't come all of us basically because of your number 5. Wanjiku ni mahesabu ni watano, na hatutaki ambao wamezaliwa pamoja naye waone kama sisi zote hatuwajali hawa. And really very impressed by the young man whose wife is also deaf or dumb or deaf, and they speak with sign language. Mi naona tumkabidhi makofi yetu pia kumwambia we are with him, we are with you. Something very unique in this family, and I think we have learned the sign language kufanya hivi. So Mama Wanjiku, let me call you that. Poleni sana pamoja na familia and our sister Wanjiku in particular. Truth be told, when we heard of a Christmas period kwamba mzee amelala, zote tulihuzunika sana. And I want to thank my brother Riggy G and my brother Eugene and my brother JB Muturi, because uliona how do we handle this? Because it's also the mzazi wa ndugu yetu MP wa Embakasi Central ambaye alikuwa analazwa upande wa Murang'a, Mheshimiwa Gakuya. So tukaona mambo haya ni magumu, mwaka umekuwa mzito sana kwa hii familia na familia zingine, na hata tumeona as we say Happy New Year, tayari watu wengi wamekufa barabarani zetu. So it's also a difficult year. Lakini mambo haya yote ni ya Mungu, and we are here to celebrate a life.
Ya mzee kama huyu Muhia John Njoroge. Wale aliwasaidia kwa bunge, wengine nilikuwa nao huko. Msiniulize niliingia huko lini, niliingia kitambo kidogo. Mimi nilikuwa Gen Z, nilichaguliwa nikiwa Gen Z kama mbunge wa kutoka huko Kitui North, na nimeona mengi sana. Fanya kazi na mzee Moi, hata mbunge yenu Kabegu, I think is still there, Muregi, naona bado is around, and tukafanya kazi the late Kimani Wanyoike was actually one of the people for us who are not familiar.